Basi namshukuru Yesu aliyetupa nafasi kufika hapa na akatupa kibali cha kulileta sanduku la agano hapa. Amina, kwa ajili ya kufuta mikosi, laana, uharibifu ulioletwa katika ardhi hii.
Amina.
Na tumekuja na sanduku la agano kwa ajili ya kusemezana na ardhi hii iliyolaniwa, iliyopoteza mwelekeo wa kuzaa, kujengwa, kuendelea.
Amina. Amina. Ndiyo.
Tumekuja kuirejeshea uhai, ya kwamba ardhi tena ianze kuzaa, tena ianze kuwa na matunda, tena wanaokaa hapo nao wawe matunda kwa Mungu wetu, na wazae uzao endelevu.
Amina. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Namshukuru kwa maana ametupa nafasi na akatupa uvumilivu na moyo wa ibada. Basi namshukuru kwa ajili yenu na kwa ajili yangu mimi.
Amina.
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 Mpigie Yesu makofi. Somo letu kichwa cha habari kinasema kusemezana anga na ardhi. Tusome katika kitabu cha Yoshua 4 mstari wa 18.
Kitabu cha Yoshua 4 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ilikuwa hapo hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana waliokwea juu kutoka mle kati ya Yordani, na nyayo za miguu yao hao makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Yordani yaliporudi mahali pake na kujaa na kuipita mipaka yake kama yalivyokuwa hapo kwanza.
Ndiyo. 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 Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Andiko linatufunulia vizuri, linatuambia makuhani walipolibeba sanduku la agano wakatembea wakafika katika nchi ya Yordani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Nyayo zao zilipokanyaga mahali pale katika ardhi ile, amina, amina, maji ndipo yakarudi yakakaa mahali pake.
Amina.
Anasema maji yakarudi yakakaa mahali pake kama ilivyokuwa mwanzo.
Ndiyo.
Maana yake mwanzo ile nchi ilikuwa maji yametengwa yanakaa mahali pao na mahali ambapo ni pakavu panaonekana. Amina, amina.
Amina.
Lakini ikatokea gharika ya kufunika ile ardhi, maji yakakaa mahali pasipo pao. Amina, amina.
Amina.
Ardhi hii tunayoinunua na kuijenga ilishanunuliwa na kuuzwa. Yaani kuna aliyenunua na akauza, akalima akaishindwa na akauzia mtu mwingine. Maana yake hii ardhi kila anayefika anasema nayo jinsi anavyotaka, anaifanyia yale anayoyataka. Anaweza kutaka kufuga, anaweza akataka kupanda miti ya miba, anaweza akataka kufanyia chochote anachokitaka kwenye ardhi yake. Kwa hiyo anapokuuzia wewe ambaye umekuja na imani, amina, amina, Mungu aseme kwenye ile ardhi, ile ardhi ifanye kile unachokitaka kufanya.
Amina. Ndiyo. Amina.
Tofauti na hapo hautafanya unachokitaka, kwa sababu ile miungu iliyokwisha kuwekwa pale, hao vitu vilivyokwisha kufanyiwa pale vina maagano nyuma yake.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Ni kama ukienda Malangu utakuta watu wote mashamba yamezungushwa masale. Amina, amina.
Amina.
Mashamba yamezungushwa masale. Yale masale, miti ya mipaka ina maana yake, ina masharti yake, ina vitu vyake. Wazee waliiamini. Ukishuka huku chini utakuta kuna miti ya aina mbalimbali. Ni kwa nini? Ni kwamba kila mmoja anakuja kwa njia yake. Mwingine mpakani anaweka jiwe, mwingine mpakani anaweka msoda, mwingine mpakani anaweka mti fulani, mwingine, yani kila mmoja anakuja na njia zake, lakini Malangu utakuta wana aina moja ya mpaka. Amina, amina. Kwa hiyo ardhi itakuwa ina mafuriko ya mateso yanayokuja kukutesa wewe, kwa sababu wewe umeingia kwenye bahari ambaye ilishatengenezwa kwa ajili ya mtu ambaye alianza pale. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ardhi ikipokea kitu na anga imepokea.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ardhi ikifanyiwa uchawi na anga imerogwa, kwa sababu mtu hawezi kuroga ardhi asiporoga anga. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Leo tumekuja kukomboa hii ardhi, kuifungua hii ardhi, kufungua nyumba hii, kusema na hii ardhi iachie wanachotaka kufanya hapa, na bahari yoyote iliyokwisha kufanya mafuriko hapa iame irudi mahali pao.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Inasemekana hapa imo au inasema na ni kweli, palikuwa ni mkonge. Amina.
Amina.
Palikuwa ni mkonge, paliletwa kila kabila lije kulima mkonge, na kila kabila lililoletwa lilitengwa kupewa maeneo, kwamba mkaa hapa kwenye jumba hili mwendelee kuhudumia mtaa huu, sehemu hii kwa ajili ya kulima mkonge. Manake kila kabila lililoletwa lilikuwa na mambo yake. Amina, amina.
Amina.
Lilikuwa na mambo yake, na hayo hayo makabila tu walioleta ndiyo leo yamerisishwa hii ardhi, ndiyo yanayotuuzia au ndiyo wanaokuja kuuzia watoto wetu.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Maana kama una ardhi wewe mzazi, usifikiri mwanao anaweza kakubali kujibana hapo kwenye ukuta wako, ataenda kununua sehemu nyingine. Amina, amina.
Amina.
Manake atakapoenda pale kujenga, utakuja baadaye kumsahau, kujikuta maisha yake yanakuwa magumu, mabaya, yenye misukosuko, yenye shida, mfukara, hafanyi kazi, anakuwa mlevi, anakuwa mtu wa ajabu, kama ni wa kike haolewi, hakai kwenye ndoa.
Ndiyo.
Amina, amina. Kwa sababu ameingia kwenye bahari iliyojaa matatizo.
Amina.
Ndani kuna kiboko, ndani kuna simba, ndani kuna dubu, ndani kuna vurugu za kila aina. Kama msitu ulivyo ndivyo na bahari ilivyo. Amina, amina.
Amina.
Msitu kama una simba na bahari ina simba asiye na miguu, anayeogelea. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Naongea na Watanzania, mpigie Yesu makofi.
Ndiyo.
Tusome Yoshua 6 mstari wa 6.
Kitabu cha Yoshua 6 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani, akawaambia, lichukueni sanduku la agano,
Ehe. Ehe. Akawaita makuhani, ndiyo, lichukueni tena sanduku la agano, Ehe.
tena makuhani 7, na wachukue tarumbeta 7, Tarumbeta
Na wachukue nini? Tarumbeta 7. Ehe.
za pembe za kondoo waume
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
mbele ya sanduku la Bwana.
Mbele ya sanduku la Bwana. Soma mstari wa 7.
Naye akawaambia watu, piteni mbele mkazunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Sanduku la agano lilipotiwa mikononi mwa wana wa Israeli, walipata silaha ya ukombozi wa maisha yao.
Ndiyo. Amina.
Walipata silaha ya maisha yao itakayowafanya waweze kwenda mahali popote, waweze kushinda, waweze kufaulu, waweze kufikia kila ambacho wamekiendea.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Yoshua anawaita makuhani, anawaambia lichukueni tena sanduku la agano. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na mkazichukue tarumbeta ngapi? 7.
7.
Amina, amina.
Amina.
Na huu ndio mwezi wa ngapi?
Wa saba.
Wa saba. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Huu ni mwezi wa saba ambao sanduku la agano halitakiwi kukaa kanisani, linatakiwa kuwafikia watu, kuwasaidia, kuwaokoa.
Ndiyo. Amina. Amina.
Watu hawaoni kinachoendelea.
Ndiyo.
Macho ya nyama haya hayaoni vilivyofichwa, hayaoni vilivyo sirini, hayaoni roho, yanaona mwili, Yanaona kile unachokipanda.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Lakini katika roho kuna falme zinatutawala, kuna falme zinatusumbua. Tusiponyanyuka sisi makuhani kulitembeza sanduku la agano, kuinua ile silaha, kupigana vita, kuwasaidia watu ndani ya manyumba yao, hakika hawatajenga, hakika hawataozesha, hakika hawataolewa, kwa sababu majini sasa hivi yameingia kwenye mili ya watu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unakuta wanaume sasa hivi wanamuona mwanamke kama kiota cha ndege. Amina, amina.
Amina.
Kiota cha ndege kinafaa wakati wa kulea mayai. Kikisha mayai yakishaanguliwa, yakishaanguliwa vifaranga vikajua kuruka, kiota cha ndege kinaachwa hapo. Hivi leo nakuta mtoto anamwambia mama yake, rudi nyumbani kwenu. Nyumbani kwao ni wapi? Mtoto anamwambia mama yake, rudi nyumbani kwenu. Ni kwa sababu baba yake alimuona kama kiota cha ndege, kwa sababu alipokuwa naye alimuheshimu ili amalize kulea vile vifaranga. Heshima ilipomaliza kulea vifaranga, heshima ikaisha, anamuona kama kiota cha ndege. Amina, amina.
Amina.
Ni aibu kukuta mtoto anamwambia mama yake, rudi nyumbani kwenu. Una nyumbani kwenu? Nyumbani kwao ni wapi? Wewe umeletwa na nani hapa? Amina, amina.
Amina.
Bila sisi kulishika la sanduku la agano, tukawapurua wachawi, tukawanyang'anya mabawa, tukawanyang'anya meno, tukawanyang'anya masikio, hawawezi kuolewa. Lazima wachawi tuwapurue.
Amina.
Tuwanyang'anye nguvu.
Amina.
Tuwanyang'anye vitu vyao.
Amina.
Tuwanyang'anye mbawa.
Amina.
Ndipo watoto watatembea.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yoshua anasema mtakaposhika zile tarumbeta na mkauzunguka ule mji na hilo sanduku la agano, maana yake mtakapozipuliza zile tarumbeta, uchawi utapururuka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwamba uchawi utaondoka, ndipo watu wataishi, ndipo mji utaendelea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Yoshua alipowaruhusu makuhani, amina, amina, ndipo hapo amani ilianza kupatikana.
Amina. Ndio.
Bila kutoka sisi twende tukanyage kwenye njia, tukabaki tu makanisani tunahubiri, watu hao tunaotaka kuwahubiria hawatakombolewa.
Ndio.
Wachawi wameshikilia watu, halafu wachawi wamejifanya wanadini.
Kweli. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Unakuta kiongozi mwenyekiti wa jumuiya amefungua baa, alafu akiwa mbele ya madhabahu anajifanya mtakatifu. Ni uchawi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mchungaji unakuta na baa, ni uchawi.
Kweli.
Wewe unawafundishaje walevi alafu unasema kunywa kidogo msilewe, wakati wewe unategemea hiyo hela ukajenge? Kunywa kidogo usilewe, alafu hiyo hiyo hela ambayo inakuja kunywa unaitegemea ujenge. Ni kinywa kidogo utajenga na nini? Amina, amina.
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 Ndio maana unaona wanapambana na wachungaji wapunguze muda wa ibada, ibada isiende muda mrefu, watoke mapema waende kuuzia watoto wa watu pombe. Akija kutoka anaacha amefungua baa. Amina, amina.
Amina.
Anaenda kanisani, alafu amefungulia nani huko hiyo baa. Amina, amina.
Amina.
Lazima tutoke, lazima tupambane.
Amina.
Hapa sisi tuko vitani.
Ndio.
Na niko tayari kupigana nao.
Amina.
Na nitawavua mbawa.
Amina.
Na nitawang'oa meno.
Amina.
Nitawakata makucha.
Amina.
Nitawaondoa viatu.
Amina.
Nitawavua nguo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Lazima Kalimani ibadilike.
Amina.
Lazima Kalimani ibadilike.
Amina.
Iwe na vijana wachapakazi.
Amina.
Iwe na vijana wanaofanya kazi.
Amina.
Iwe na vijana wenye kuleta maendeleo kwenye nchi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tutakaa kulia, oh, Samia siku hizi anasafiri. Wewe ulitaka aje kwako? Wakikaa kwenye vilinge, oh, Samia anasafiri. Samia ulitaka aje kwako? Unayo barabara. Amina, amina.
Amina.
Barabara ya kwako tu ya kutembelea kibaiskeli ni shida.
Kweli.
Ukitembea ni giza, unajikwaa.
Ndio.
Atakuja kwako ufanya nini? Amina, amina.
Amina.
Lazima tusimame.
Ndio.
Tutengeneze mji mtakatifu.
Amina.
Watu waone Mungu ya kwamba anaishi.
Amina.
Wachawi na kwambia Kalimani wataona moto.
Amina.
Moto umewaka.
Amina.
Moto umewaka.
Amina.
Kama wanavyo vimening'inia kwenye majumba yao, watavibeba.
Ndio. Amina.
Na hatuwafati.
Ndio.
Hatuna muda wa kuanza kusema ni fulani.
Ndio. Ndio.
Utajileta, utajisema.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nilipoteuliwa na Yesu, sikumfuata kumwambia Yesu ninahitaji mimi niwe kuhani.
Ndio.
Bali alipokwisha kujua kwamba nafaa, alinifuata akaniambia unafaa.
Amina.
Na unatakiwa kwenda.
Amina.
Popote ninakokutuma.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa kufanya ninachokitaka.
Amina.
Sio mimi ninachotaka.
Ndio.
Kwa hiyo mchawi abembelezwi.
Kweli.
Nakwambiaje, mchawi mimi simbembelezi.
Kabisa.
Anatakiwa kufanya ninachotaka.
Ndio.
Na asipofanya ninachokitaka ataondoka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu mwambie mwenzako, mwanaume alazimishwe.
Mwanaume alazimishwe.
Lakini kuhani alilazimishwa.
Lakini kuhani alilazimishwa.
Ogopa jambo hilo. Amina.
Amina.
Mwanaume ukimlazimisha ndio anagaili hata kama alikuwa ameshakubali. Anagaili, lakini mimi nililazimishwa. Unatakiwa kuacha kazi hii na kwenda kufanya hii.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unatakiwa kuacha hili na kwenda kufanya hili. Basi yani mchawi hatakiwi kuambiwa oh, jamani hata kidogo tu uokoke. Ni kupigwa makofi, kama umezidi pumzika.
Amina.
Wazaliwe wengine.
Amina.
Farao alipoondoka wengine walizaliwa wafalme.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Yoshua wakati alipowakabidhi sanduku la agano makuhani waweze kulitembeza, walienda kupigana vita.
Ndio. Ndio.
Tusome mstari wa 8. Yoshua 6 mstari wa 8.
Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani saba wenye kuzichukua tarumbeta saba, za pembe za kondoo waume mbele za Bwana, wakatangulia, wakazipiga hizo tarumbeta,
Ndiyo. Ndiyo. Tarumbeta zile saba Ndiyo. Ndiyo. Wakazipiga zile tarumbeta.
Nalo sanduku la Bwana, sanduku la agano la Bwana, likawafuata.
Ndiyo. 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 Soma mstari wa 9.
Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku.
Ndiyo. Ndiyo.
Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
Ndiyo. Amina, amina.
Amina.
Wakapiga zile tarumbeta. Na hapa mimi naona tarumbeta ziko mbili tu, zinatakiwa kuongezeka. Amina, amina.
Amina.
Zinatakiwa kufanyaje?
Kuongezeka.
Zinatakiwa kupulizwa.
Ndio.
Maana siku moja ilipulizwa moja kwa minja pale kukaonekana, nikapaona kwa macho.
Amina.
Alafu Yesu akaniambia ole wao. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ninachokiona, ninachokiona hapa anga hili la Kalimani na imo na imo itapendeza.
Ndio. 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 Amina.
Na siogopi wala sitetemeki.
Wala sitembeagi na mlinzi, wala siogopi eti utanifata. Njoo usiku wa leo tukutane.
Amina.
Alafu tujue uko vizuri ama hauko vizuri. Tumekuja kwa ajili ya kukomboa.
Amina.
Mungu wetu baraka aliyotupa ndani ya ardhi hii, ndani ya anga hili. Majira haya tunasemezana na miungu ya nyumba hii, miungu yote ya kule kitovu kiliko, huyu aliyejenga hapa, ile miungu yote inatakiwa kujua hapa pamepokelewa neno la Yesu.
Amina.
Na huyu aliyoko hapa amelipokea agano la Yesu.
Amina.
Lile agano la babu zake, agano la bibi zake, agano la wajomba, agano la mila limefutwa.
Amina.
Halitakuwa juu ya uzao wa nyumba hii.
Amina.
Halitakuwa juu yake yeye, juu ya damu na juu ya nafsi.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Maana yake hakutatumika damu ya mbuzi wala mnyama wala chochote kufanya agano juu yake.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na miungu yoyote ya anga na miungu ya ardhi na miungu ya nyumbani inatakiwa kujua huyu yuko katika nyumba ya kifarume.
Amina.
Ni mwana wa kifarume.
Amina.
Hatakiwi kuguswa wala kusumbuliwa wala kuzuiliwa kufanya kitu chochote.
Amina.
Wakati huu ninaongea juu ya shina lile la ukoo, lile la ukoo. Uwe ukoo gani? Uwe Mtui, uwe Mlai, uwe nani? Huyu sio Mlai wala Mtui.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu kuna watu tunapoachana na kutambika, wao wanaenda kupeleka majina yetu, wanaanza kutambika, wanatusema na sisi, fulani amewasahau, fulani hawakumbuki, fulani bibi hatumuoni, fulani babu hatujawahi kumuona. Sasa sisi atakayefanya hivyo siku hiyo hiyo malaika wa Bwana, malaika wa Bwana ampunguzie siku za kuishi.
Amina.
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 Yakobo ili ahakikishe ya kwamba yuko salama, akamuuliza Mungu, akamwambia Mungu, katika nyumba zetu na koo zetu zipo mila. Mungu akamwambia katika nyumba ya Yakobo hamna uchawi wala uganga. Amina.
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 Akamwambia hamna uchawi Wala uganga.
wala uganga.
Sema hautakuwepo.
Hautakuwepo.
Sema hautakuwepo.
Hautakuwepo.
Sema hautakuwepo.
Hautakuwepo.
Wala hautasemwa.
Wala hautasemwa.
Sema atakaye laani amelaaniwa yeye, na atakaye bariki amebarikiwa.
Atakaye laani amelaaniwa yeye, na atakaye bariki Amebarikiwa.
Chapa makofi kwa Yesu. Mpigie.